Vipi kuhusu ushindi wako?
Asante sana. Ni ushindi wa watu wa Mvita, si ushindi wangu mimi mwenyewe kibinafsi. Huu ni ushindi wa watu wa Mvita, na nataka kutoa tena fursa ya kuambia watu wa Mvita na Wakenya kwa jumla, asanteni kwa kuweza kunipatia nyadhifa hizi za kuweza kuwakilisha mpaka mwaka 2022.
Kuna maeneo kati ya maeneo bunge sita ya hapa Mombasa, manne sasa yamepata wabunge wa chama cha ODM. Hii inazungumza vipi kuhusiana na umaarufu tuseme wa ODM kama chama na kampeni ambayo mmekuwa mkifanya?
Chama bado kiko na umaarufu bila shaka, na ukiangalia ikiwa ni coalition ni 5 katika 6. So bado we are still strong, bado tuna nguvu kama chama na imedhihirika wazi. Hata ukiziangalia zile hesabu aloweza kupatiwa gavana na wapinzani wake, ile gap ambayo kwamba iliyoko ilikuwa ni kubwa sana. Mvita gap iliyoko ilikuwa ni kubwa. So bado we are still holding steadfast, tunaendelea.
Na tukiwa hapa muda mfupi kabla yako kutangazwa mshindi, kuna baadhi ya watu kutoka upande ule mwingine wa mpinzani wako walikuwa labda wana wasiwasi kuhusu matokeo hayo. Ujumbe wako kwa mpinzani wako ni upi?
Unajua tofauti ya 46,000 na 11,000 ni kura 35,000. Sasa hata sijui, mi sielewi yani mtu anaweza kuhisi vipi ya kuwa ameonewa vipi. 35,000 kama tofauti ingelikuwa ni 2,000, 3,000, mamia, hata kama tofauti ni 10,000 tunaweza kuelewa. Lakini hizi hesabu hata ukichukua, wacha vituo, hata tukisema kwa ward nzima tutoe hesabu yangu yote yaongezewe ye ward 2, the difference is still very large. Na mimi nawaomba na nawasihi, this is politics, leadership, people representation. Njoni tufanye kazi pamoja. I do not intend to be there in 2022. You never know what will happen to you. Lakini mimi najua wazi kuna wengi wanataka kiti cha Mvita, mtapambana na wengine, but meanwhile usianze a king who enforces and says it, yes I am king, is not necessarily king.
Na labda tukimalizia ujumbe wako kwa Wakenya na hasa wana Mombasa, watu wakazi wa Mombasa, kwa sababu tumeshapata, kuna baadhi ya maeneo bado hatujapata matokeo Kisauni, hatujapata matokeo ya Nyali na vile vile seneta, gavana na katika baadhi ya vitu vingine. Ujumbe wako kwa wakazi ambao labda wanaweza kuwa na wasiwasi ni upi?
Nimewasihi hata nilipokuwa nikiongea pale ndani, nimesihi na nimesihi tena, tukae na amani, tukae na amani, tudumishe amani. Na kwanza hizi kura vile zimepigwa, the provincial results vile zimetoka, imedhihirisha wazi Mombasa did not vote based on ethnic allegiance, yani ya kuwa wana prefer mtu fulani kwa sababu hiki chama ni chama cha nini. Ndio maana ukaona ya kuwa kulikuwa kuna tofauti ya wabunge, tofauti ya magavana, kulikuwa kuna tofauti nyingine ya kura zile za urais. So ndio ambalo tuko nalo sasa hivi.
Na labda swali langu la mwisho kabisa kwa wakazi wa Mvita, umekuwa ukifanya kazi kwa miaka 4 na nusu hivi sasa. Sasa umepewa hatamu nyingine ya kuendelea na kazi. Ni jambo gani ambalo unaahidi kwamba katika muda huu uliosalia utafanya? Kitu cha kwanza kabisa.
Kuna mengi ambayo kwamba tutaweza kuyafanya, na mimi husema ya kuwa ikiwa watu wamehisi ya kuwa nimeweza kubadilisha maisha, nimeweza kubadilisha hali za watu wa Mvita katika kipengele hiki, basi 2017 mpaka 2022 kutakuwa na mengi zaidi. Na yote haya yameweza kufanywa kwa sababu ya kuweza kufanya kazi pamoja, kitu kimoja na watu wa Mvita. Rai zao tunazichukua, tunakaa chini. You work in tandem with the people, with the needs of the people.
Umetaja 2022, je, una nia labda ya viti vingine ama
Nia na madhumuni yako ya offering our services, tuwaambia watu wa Mombasa nzima ya kuwa tutaendelea kuwa gavana wa jiji la Mombasa.
gavana hivi, useneta ama
Gavana wa jiji la Mombasa
2022?
2022, the governor of Mombasa.